Barabara kadhaa za mji wa Bomet leo zilikuwa na shughuli nyingi nyakati za asubuhi pale wakazi walipofanya maandamano kulalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Hata hivyo, usalama uliolalamikiwa na wakazi hawa haukuwa wa kawaida, huku baadhi wakilaumu hata kuwepo kwa mazingaombwe. Martin Kosgei anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Bomet.
Wananchi waliojawa na ghadhabu walifunga barabara kuu ya Bomet kuelekea Kisii, shida yao kuu ikiwa moja, kutaka kujua majibu kutokana na utovu wa usalama unaoshuhudiwa hapa. Na si utovu wa usalama wa kawaida. Wakazi hao wanaghadhabishwa na kujeruhiwa kwa watu watatu wa eneo hilo, na kile wanasema ni viumbe wasioeleweka wanaovamia watu nyakati za usiku. Kisa cha punde zaidi ni kujeruhiwa kwa mwanaume mmoja usiku wa Jumanne, akiwa tatu kujeruhiwa katika hali tatanishi siku za punde zaidi.
Kama wakaazi wa Bomet, sisi tuko na hofu sana, kwa sababu hii ni kitu yenye sio ya kawaida. Hii ni mtu ya tatu na alikuwa mwalimu, as a retired teacher.
Kulingana vile naona hii si umbwa, useme ni umbwa, sababu hii inatoa nguo. Sasa nataka tu serikali tu atusaidie hapa, tusaidie hapa kuchunguza kabisa, hapo tutakuwa na uoga sana.
Ilichukua juhudi ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kuwatuliza wakazi hao kabla ya kuungana nao na kufanya kikao cha maombi. Wakazi hapa wakitakiwa kutoa ripoti kwa polisi kwa mambo yoyote yasiyo ya kawaida, huku mwanaume aliyejeruhiwa ambaye ni mwalimu akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Tenwek.
But the physical injuries that I saw looks like it's a dog that did that thing, because there's a bite to the left and the marks of the feet are very clear. But we don't want to make conclusions before that analysis is done.
Wakazi wametoa wito kwa idara ya usalama kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa hasa nyakati za usiku. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.